Just to add on something from the words of the teacher. Luke chapter 19 verse 1 to 10.
Verse 1 to 10. Mstari wa kwanza unasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4 unasema hivi: akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Mstari wa 5, Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Mstari wa 6, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Mstari wa 7, hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ile namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amen. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Amina.
Yesu asifiwe. Ukisoma katika historia ya Zakayo ambayo inatuleta katika msimu ambao tuko ndani. Yesu anamwambia, tazama wokovu leo umefika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tazama wokovu umefika kwako. Kwa kumaanisha huyu Zakayo, kitu ambacho ninajifunza kwa Zakayo. Biblia inaweza kusema ya kwamba na mtu huyu alikuwa ni mtu tajiri. Mtu huyu alikuwa ni mtu mwenye mali. Lakini kwa sababu ya kusikia kwamba Yesu anapita barabarani, akaachana na ile wito, yani aliachana na ile jina yake ya ukuu. Akaachana na ile jinsi ambavyo watu wanamjua kama tajiri. Yaani akashuka chini na kupanda juu ya mti. Bila kutaka kujua watu watasemaje wanapomuona juu ya mti. Bila kutaka kujua watu watafikiriaje kulingana na mali ambayo ako nayo. Lakini alishuka chini na kujisahau na kusema, nitapanda juu ya mti nikamuone huyu mtu ambaye anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitapanda juu ya mti. Sitataka kujua ni nini watu wananiona vipi. Ninasahau maisha yangu yote. Ninasahau hata majina makuu ambayo nimepatiwa. Sitataka kujua mawazo ya watu. Lakini kitu ambacho ninataka nifanye, ninataka nimuone Yesu. Biblia inasema na Yesu alipotazama juu, na watu walikuwa wengi, lakini Yesu alitazama tu juu ya mti, kumaanisha yule ambaye anamtafuta Yesu lazima atampata. Bwana Yesu asifiwe.
Katika Ukristo tunaacha wivu, ya kwamba usiseme na kwa nini huyo mtu sasa ndiye anafanya hizi vitu.
Amina. Aha.
Yaani unakuwa na wivu. Hata mtu akienda mbele za Mungu unakuwa tu na wivu.
Ndio.
Na Mungu ni baba yetu sisi wote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni baba yetu. Tunapaswa tufurahie tunapoona Mungu anainua watu katika viwango vingine, na hata sisi tufurahie kwa sababu sisi ni watoto wa mtu mmoja.
Aha. Aha.
Yesu hakukuja kwa wale ambao wanajiita ni wenye haki.
Yes. Aha.
Yesu hakukuja kwa wale ambao katika macho yao wanajiona hao tu ndio wanastahili kuliko wengine.
Ndio.
Bali Yesu anacho kitu ambacho Yesu anahitaji ni roho ya unyenyekevu.
Mm.
Anahitaji roho iliyobondeka mbele zake.
Mm.
Na Mungu Yesu akutengeneze na akubadilishe, na ukawe yule mtu ambaye Mungu anajivunia, ukawe chombo ambacho Mungu anajivunia.
Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ulifika katika nyumba ya Zakayo, na Zakayo alibadilika, maisha yake yalibadilika.
Mm. Mm. Yes.
Watu walimjua kama mtoza ushuru, watu walimjua kama mtu mbaya, lakini Yesu alipoingia mahali pale, hata watu wakashuhudia. Wengi wetu tuko katika wokovu, lakini kujua kwamba kama sisi tumeokoka ndio na kututenganisha na watu ambao ni wa duniani ni vigumu.
Ah. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vitu ambavyo tulitenda tukiwa bado tuko duniani, bado tunatenda tukiwa katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tunaposherehekea katika wokovu wetu, wokovu wa Kristo, tukumbuke, tuanze kutazama maisha yetu. Ni mangapi ambayo tumeachana nayo? Je, kuna mabadiliko katika maisha yetu? Bado ninazidi kusengenya, bado ninazidi kugombana, bado ninazidi tu kukuwa na hasira.
Ndio.
Ni nini ambayo inabadilika katika maisha yangu?
Ndio.
Nitajuaje ya kwamba nimekutana na Yesu?
Aha.
Lazima nijichunguze.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bado ninaendelea kufanya vitu ambavyo nilikuwa ninafanya ama nimeachana nayo? Kwa sababu Zakayo alipokutana na Yesu na akamwambia Yesu, ninataka nisaidie masikini, ninataka nirudishie wale ambao niliwanyang'anya mara nne.
Mm. Mm.
Yesu akasema kweli wokovu umefika kwako.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli wokovu umefika kwako, kwa sababu vitu zilibadilika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata tukiwa kanisani, hata tukizidi kuabudu Mungu, tukizidi kukaa katika safari ya wokovu, tusije tukasahau kunyenyekea mbele za Mungu.
Mm.
Tusije tukasahau kunyenyekea mbele za Mungu.
Mhm.
Tusikose kutubu dhambi zetu, kwa sababu kila wakati tunatenda dhambi. Tukiishi sana katika maisha ya wokovu na tuanze kuingia kwenye ibada, mara nyingi tunasahau kutubu dhambi zetu. Tunafika na kuanza kuitisha tu uwepo wa Mungu, au uwepo wa Mungu shuka, nguvu za Mungu shuka, lakini tumesahau kutubu, tumesahau kulilia Mungu, tumesahau kunyenyekea mbele za Mungu.
Ndio.
Lazima vitu zibadilike kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu waone ya kwamba sisi tumeokoka. Zakayo alipompokea Yesu, sidhani kama aliitwa Zakayo tena. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba wewe ni mtoto wa Abrahamu. Yaani anakukumbusha. Unajua ukisoma Genesis, uanze kusoma historia ya Abrahamu, jinsi Mungu anavyomwahidi Abrahamu ya kwamba kama utahesabu hizi nyota ambazo ziko juu, hao ndio watoto ambao nitakupatia. Na sisi tuko ndani ya zile ahadi. Unajua ukisoma kitabu cha Mwanzo na usome vitu ambavyo Mungu anamwelezea Abrahamu, na uanze kujiweka mahali pale na kusema mimi ni mtoto wa Abrahamu, uanze kujitanisha na zile baraka na zinakufuata.
Ndio.
Sasa Yesu anamkumbusha Zakayo, wewe si mtu hivi hivi, wewe ni mtoto wa Abrahamu. Zile ahadi ambazo Abrahamu alipatiwa na Mungu zinapaswa ziandamane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tusimame kwa miguu yetu.